Niachie mimi habari ya visasi. Wewe unamwambia Mungu, kwa kosa hili acha nilipize kisasi. Mkono wa Mungu unaondoka juu yako. Kwa hiyo unakuwa ni Mkristo ambaye unaishi bila kuwa na mkono wa Mungu. Biblia inasema nini? Kwenye kitabu cha Warumi 12 mstari wa 17 anasema, msilipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Biblia inasema msilipe mtu ovu kwa ovu. Kisasi ni kumwazia mtu ovu. Lakini Mungu anakuonya tena, anakuambia kwamba wewe angalia kutenda yaliyo mema. Angalia kutenda yaliyo mema. Ndio maana Mama Teresia aliongea maneno haya. Naomba nimnukuu mama huyu. Alisema, watu wengi mara nyingi hawana sababu wala hawawezi kujizuia kukukwaza unapotenda yaliyo mema. Lakini hata kama utaendelea kutenda yaliyo mema, wataendelea kuongeza uadui juu yako. Usiache kutenda yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema hautaweza kuona manufaa yake leo kwa mema unayoyafanya, ila siku ya mwisho kati yako na Mungu utaona faida ya mema unayoyatenda. Mama Teresia anaongea maneno haya, endelea kutenda yaliyo mema. Na hata Biblia inasema ya kwamba wewe angalia kutenda yaliyo mema. Kwa nini? Unapoendelea kutenda yaliyo mema, ile nguvu ya Mungu ya kupigania wewe inaendelea kuwekwa wazi juu yako. Lakini kama wewe utawaza kisasi, ule mkono wa Mungu wa kupigania utaondoka ndani yako. Mkono wa Mungu utaondoka. Kwa hiyo utakuwa ni Mkristo unaoishi bila kuwa na mkono wa Mungu ndani yako. Hasara ya pili kwa mtu ambaye anawaza kulipa kisasi, matatizo hayaondoki nyumbani mwako. Si unamwazia mwenzako baya, wewe ndio mabaya yataongezeka ndani yako, kwa sababu Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichokisema Mungu lazima kitatimia. Yeye amesema usilipe kisasi, wewe unasema Mungu, hii acha nilipe kisasi. Nimekwambia jambo la kwanza, ule mkono wa Mungu wa kupigania utaondoka ndani yako. Kwa hiyo utabaki wewe kama wewe kama hauna mkono wa Mungu. Na kama hauna mkono wa Mungu wa kukulinda, maana yake umefungulia mkono wa Mungu wa shetani wewe juu yako. Mkono wa Mungu ukiondoka, mkono wa shetani unakufuata. Na kama mkono wa shetani ukikufuata, mkono wa Mungu unakuja na baraka, mkono wa shetani unakuja na matatizo. Na ndio maana unapokuwa ni mtu wa kulipa kisasi, unapokuwa ni mtu wa kulipa kisasi, siku zote matatizo yanaongezeka ndani yako. Biblia hili jambo imeliweka wazi kabisa kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 17 na ule mstari wa 13, anasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Biblia imeweka wazi jambo hili. Mungu anakutaka utende mema, wewe hautende mabaya. Ndio maana utaona kwanza maombi yako hayajibiwi. Pili, mkono wa Mungu hauko juu yako. Ndio maana kila siku kazini kwako hauna furaha na kazi. Watu wote hampatani nao kazini, hauna furaha. Ndio maana unatamani hata kuacha kazi. Unatamani niache kazi. Kwa nini uache kazi? Kwa sababu tu umeshindwa kusamehe. Unalipa maovu, unamwazia mwenzako ashindwe. Ndio maana nilikutana na mama mmoja. Yeye ana mabinti zake. Mabinti zake hawajaolewa. Lakini mabinti wa jirani zake wameolewa wote. Yule mama hata pale nyumbani haendi. Anasema, mimi siendi huko. Kwa nini? Yule mama ananicheka. Sio anakucheka. Wewe inabidi umshangilie Mungu kwa mabinti wa jirani yako kuolewa. Na ndio maana watoto wako kila siku wako pale nyumbani tu hawaolewi. Kwa nini haujafurahia baraka ya mtu mwenzako? Kama unabisha muulize Kaini siku moja. Habili sadaka yake inakubalika. Yeye Kaini kufurahia kwamba sadaka ya mdogo wangu imekubalika, yeye akaanza kumwazia mabaya. Kilichotokea alilipa mauti na akamua ndugu yake. Kwa hiyo kumbe unapoendelea kumwazia mwenzako mabaya, mabaya yataisha. Hayataisha ndani mwako, yataendelea kuwepo, yataendelea kuwepo. Na Biblia imeendelea kusema maneno haya kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 na ule mstari wa 15, anasema angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Siku zote usiwaze kumlipa mwenzako mabaya. Ukimlipa mwenzako mabaya, mabaya hayataondoka nyumbani mwako. Siku moja napenda nikupatie kisa hiki. Kuna dada mmoja ambaye Alikuwa ameolewa, lakini toka ameolewa alikuwa hajawahi kupata mtoto. Mawifi zake wakawa wanamtukana kwa lugha nyingi sana kwa sababu tu hajapata mtoto. Wakawa wanamfuata yule mume wake ambaye ni kaka yao, wanamwambia kaka, umetuletea mtu gani huyu, hata azai, ni matatizo, ni matatizo. Kumbe wakasahau neno hili, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Wao wakafikiri ya kwamba mtoto tu anakuja kuja kuja kama anavyokuja. Kwa hiyo wakatafuta kila namna ya kumchokoza yule dada. Yule dada akamtafuta rafiki yake, akawa anamfuata rafiki yake, akamwambia, rafiki yangu, nimekuja kila siku mawifi zangu wananitukana, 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 je, nifanye nini? Yule rafiki yake akamwambia, usiwe na wasiwasi, nitakupeleka kwa mganga, na huyu mganga ni hatari, atakupatia dawa. Basi wakaondoka na huyo rafiki yake. Watoto wa siku hizi wanaita shosti wake. Wakaondoka na huyo rafiki yake kuchu kuchu mpaka kwa mganga. Wamefika kwa yule mganga, mganga akamwambia kwamba ninakupatia dawa. Ni hao waganga hao wanaopiga piga majini haya. Ninakupatia dawa. Hii dawa ina masharti. Unajua siku zote unapomtumikia shetani kuna masharti magumu sana ambayo huyawezi. Kwa Yesu masharti yake ni kutunza amri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa mganga masharti yake ni magumu sana, huyawezi. Sasa wakawa wamempatia dawa, akamwambia kwamba hii dawa isilale ndani, isilale ndani. Utakapoondoka nenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya mawifi zako. Pale mlangoni chukua ile dawa inyunyizie, uiweke pale mlangoni, na ufanye usiku, mtu yote asikuone, ili kusudi utakapokuwa ukinyunyizia ile dawa unaiweka pale, yule akipita akivuka pale mlangoni, basi apigwe na stroke, upande mmoja huu uweze kufa ganzi, ili kusudi wasiendelee kukusumbua na ulimi wote wasiendelee kuongea. Basi wamefanya vile, yule dada akaondoka. Ameondoka, ameondoka, ameondoka. Hii yote ni kuwaza kulipa kisasi. Alipofika pale nyumbani, mme wake akawa amekasirika. Mke wangu amechelewa kurudi, yuko wapi leo? Yule dada akasema ngoja nipeleke pochi yangu nyumbani, alafu sasa hii dawa nikaifiche nyuma ya choo ili kusudi usiku niende nikanyunyizie. Kufika pale nyumbani, ameingia na ile pochi na dawa iko ndani. Yule mme wake akamfuata huko huko ndani, akamwambia kwamba leo nataka unieleze ulikuwa wapi, ulikuwa wapi. Alipoendelea kumpiga piga piga piga, yule dada akaiacha pochi ndani, alafu akakimbia. Mganga amemwambia dawa isilale ndani. Masharti hayo. Dada amekimbia, yule mume wake akamwambia kwamba leo usirudi, rudi kwenu kabisa, hapa ndani usiingie. Sasa ndio balaa yenyewe. Dada analia, tunafikiria kwamba ni kilio cha kawaida, kumbe analia dawa iko ndani. Ni jambo la ajabu sana rafiki yangu, jambo la ajabu sana. Basi hakurudi. Usiku saa 9 yule mme wake akasikia tumbo linamuuma. Haya yote ni matokeo ya kulipa kisasi. Unakumbuka huyu dada laiti angalijua asingewaza kulipa kisasi. Tumbo linamuuma, mme wake asubuhi kuamka, tumbo linauma, tumbo limejaa, miguu haina nguvu, hawezi kutembea, hawezi kutembea, hawezi kutembea. Kitu gani? Yule dada akaanza kulia. Akaja asubuhi akakuta mme wake analia, wakampeleka hospitalini. Piga vipimo vyote, hakuna ugonjwa, hakuna ugonjwa. Sasa nilikuwa nafanya mkutano kipindi kile mahali hapo. Jioni wakaja wakaniambia, mtu wa Mungu, kuna mtu yuko hapa ameugua, sasa ni siku ya 3, tumbo limejaa, hatembei. Kufika pale tukaenda tukamwombea. Tulipoanza maombi tu, yule dada akaanguka chini. Alipoanguka chini akasema, mimi ndio nimefanya haya yote. Basi Mungu wa mbinguni akamsaidia yule baba, akafunguliwa akawa mzima, na yule dada ndio akaanza kusimulia kitu gani alichokuwa anakifanya ili kusudi aweze kuwadhuru mawifi zake. Haya yote ni matokeo ya kulipa kisasi. Biblia inasema unaporudisha baya badala ya jema, mabaya hayataondoka nyumbani mwako. Jifunze kutenda yaliyo mema kwa mtu aliyekukosea. Lakini jambo lingine katika kulipa kisasi, Biblia inasema unapolipa kisasi, hasara nyingine, unajichunia dhambi ya mauaji, unajichunia dhambi ya kuua. Kwa hiyo unapomwazia mwenzako baya, wewe unaua. Magoti, unaongea kitu gani? Hebu tusikie Biblia inavyosema. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 ule mstari wa 15, Biblia inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Naomba nirudie, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Unapomchukia jirani yako, wewe ni muuaji. Unapomchukia wifi yako, wewe ni muuaji. Unapomchukia mke wako, wewe ni muuaji. Kila anayemchukia jirani yake, kwa sababu mtu anayetaka kulipa kisasi, huwezi kulipa kisasi, lazima chuki ianze kwanza. Kwa hiyo unamchukia mtu, ndipo sasa unawaza kwenda kumlipa kisasi. Biblia inakuita wewe ni muuaji, tena uzima wa milele haukai ndani yako. Unaenda kanisani bure, kama ndani ya mioyo yako kumejaa vinyongo, ibada unazozifanya ni kazi bure. Unakwenda msikitini bure, kama ndani ya moyo wako kumejaa vinyongo, ibada zako ni bure. Wewe unasomeka kama muuaji. Rafiki yangu, usilipe kisasi, usilipe kisasi hata kidogo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo, 5 mstari wa 22, mstari wa 21 na 22, jambo hili hata Yesu mwenyewe alisisitiza akasema, Mathayo 5:21 na 22 anasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambia, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Yesu anasema sasa, Yesu ameenda zaidi, anasema ya kwamba hata kile kitendo cha kumuonea ndugu yako hasira inakupasa hukumu. Kuwa na hasira tu na mtu. Ndio maana msomaji mmoja wa Biblia akasema, hasira yako ipeleke kwenye maombi. Kitendo cha kuwa na hasira tu inakupasa hukumu. Lakini hasara nyingine ya kulipa kisasi, unajiongezea maadui kwenye maisha yako, unapunguza marafiki. Kila siku unamwazia mwenzako mabaya. Sasa utakuwa ni mtu gani? Huna rafiki mtaani kote wewe watu hata wakusalimia, hata watoto wadogo wakusalimia, unawazia watu mabaya tu. Wewe utaishije? Rafiki, usilipe kisasi. Rafiki yangu, tumejifunza habari ya kusamehe. Haya yote ni matokeo ya kutojua kusamehe. Lakini mtu ambaye anamjua Mungu vizuri, amelisoma neno lake vizuri, mtu anamjua Mungu, lazima atachukua hatua ya kusamehe na kusahau. Hebu tuanze tuchukue mambo muhimu yatakayokufanya wewe uweze kusamehe na kusahau. Mambo ambayo yatakupelekea wewe uweze kusamehe na kusahau. Lakini kumbuka, swala la kusamehe na kusahau sio jambo la kawaida ya kwamba mtu amekuchoma kisu. Eti Mama Makame, mtu amekuchoma kisu hapo. Kila siku unaona ile kovu, lakini Biblia inakwambia kwamba sahau sio jambo rahisi sana. Sijajua kama rafiki yangu George Liza, hii kitu inaweza ikakuingia akilini kidogo. Mtu amekuibia hela zako. George, wewe kwa sababu ndiye mfanyabiashara. Mtu amekudhulumu hela zako. Lakini Biblia inakwambia kwamba msamehe. Haikuingia akilini hata kidogo. Lakini ndio maana nimekwambia kwamba swala kusamehe na kusahau si jambo la kawaida, ni kanuni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kanuni ya kiroho. Sasa natamani tuchukue hatua hizi. Mambo haya yatakayotupeleka sisi kwenye kusahau, kwenye kusahau, kwenye kusahau. Mtu ametembea na mume wako, japokuwa nakemea dhambi hiyo. Siku hizi mababa wengi wanatembea na wake za watu. Msitembee na wake za watu, uzinzi haufai. Uzinzi haufai. Sasa mathalan umechukua mke wa mtu, umemfumania mke wako, lakini Biblia inasema ya kwamba sahau, sahau ni jambo ambalo haliwezi kukuingia akilini hata kidogo. Lakini kwa sababu wewe unamjua Mungu, hebu tuchukue hatua hizi tano. Hatua hizi tano zitakazotupeleka sisi kwenye kusahau kabisa. Jambo la kwanza ambalo unapaswa ulifahamu, jambo la kwanza kabisa, jitambue wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, moja kwa moja utakuwa na roho ya kusamehe. Utakuwa na tabia ya kusamehe. Biblia imeweka wazi jambo hili kwenye kitabu cha Yohana 1:12 mpaka 13. Wote waliompokea Yesu walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa Mungu, moja kwa moja utakuwa na tabia ya kusamehe. Na wewe si mtoto kama mtoto, bali wewe umenunuliwa na kuokolewa kwa damu ya thamani sana. Kwa hiyo Yesu alipokufa kwa ajili yako, aliimarisha mahusiano yaliyopo kati yako wewe pamoja na huyu Mungu. Ndio maana kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 18 mpaka wa 19 anasema, nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yani ya Kristo. Rafiki, Yesu amekukomboa kutoka mbali sana kwa uthamani wake. Ukishatambua uthamani wa Mungu ndani yako, utakuwa ni mtu mwenye kusamehe. George, ukishatambua ya kwamba Yesu amekutoa mbali, rafiki yangu Nyabundege, ukishajua ya kwamba Mungu amekutoa mbali, basi utakuwa na roho ya kusamehe na kusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kusamehe. Wewe ni wa thamani na umeokolewa katika uthamani. Lakini vile vile Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Umetolewa, umetolewa, umetolewa katika nguvu za giza. Umetolewa katika maisha yasiyofaa. Wewe upo katika maisha mengine. Umetolewa katika ulimwengu mwingine. Wewe upo katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo wewe si mtu wa duniani. Watu wa duniani ndio wanasema nimekusamehe lakini sitasahau. Lakini mtu wa mbinguni aliyeokolewa kwa damu ya thamani anasamehe na kusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametumia gharama kubwa sana kukusamehe. Na ndio maana tunaendelea kusema ya kwamba umekirimiwa tabia ya Mungu ndani yako. Umekirimiwa tabia ya Mungu ndani yako. Na tabia ya Mungu ni upendo. Na kama una tabia ya upendo, lazima uwe ni mtu mwenye kusamehe na kusahau. Lakini jambo la pili, twende kwa haraka kidogo. Jifunze kuwaombea adui zako na kuwapenda wote. Ukiwa ni mtu wa kumwombea rafiki yako, ukiwa ni mtu wa kumwombea adui yako, utasahau alichokufanyia. Lakini kama wewe umuombee adui yako, siku zote utakuwa ukiwaza yale makosa aliyokufanyia. Ndio maana kitabu cha Mathayo 5:44 mpaka 45 Biblia inasema, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Biblia inaliweka wazi jambo hili ya kwamba endelea kuwapenda adui zako. Na ndio maana kuna mwanaharakati mmoja anaitwa Oscar Wilde, yeye alisema siku zote wasamee maadui zako ili kusudi ujenge kuwa na furaha katika maisha yako. Lakini sio huyo tu, lakini hata Lita Brown alisema funguo za furaha ni kutokuwa na mawazo mabaya na maadui zako. Funguo za kuleta furaha ni kutokuwazia mabaya maadui zako. Rafiki zangu, kadri unavyomwombea adui yako ndivyo ambavyo unavyojenga uthamani kwa yule mtu ambaye umekosana naye. Jenga tabia ya kuwaombea maadui zako, funga kwa ajili yao, waombee yaliyo mema. Mungu ataendelea kuwafanya. Faida ya kwanza, wao watakuwa wema, lakini nawe pia utakuwa umekomaa katika Ukristo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo linaweza kukupeleka wewe kwenye kusamehe, tambua vita si yako bali ni ya Mungu. Mtu anakukosea, tambua ya kwamba mtetezi wangu ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana Ayubu alisema maneno haya kwenye kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 25, kipindi ambacho Ayubu yuko katika mateso, Ayubu anahangaika, ajui wapi pa kuelekea. Ayubu alisema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Mtu amekukosea, tambua ya kwamba mtetezi wako yu hai. Mtetezi wako ni Mungu. Vita si ya kwako bali